KTN.
Nam, tusonge mbele mtazamaji. Aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wafula Wangamati na gavana wa sasa wa kaunti ya Bomet Hilary Barchok wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1.5 na shilingi milioni 5 mtawalia baada ya kukana mashtaka dhidi yao ya ufisadi. Kesi hizo zitatajwa tarehe 17 na tarehe 18 Septemba mwaka wa 2025. Catherine Imraget anaarifu zaidi.
Jumanne asubuhi, aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wafula Wangamati, kaka zake Michael Simiyu na Edward Barasa na washtakiwa wenzake nane wengine ambao ni wanafamilia walifikishwa katika mahakama ya kupambana na ufisadi Milimani mbele ya hakimu Zipporah Gichana kuhusu madai ya kesi za ufisadi. Hakimu Gichana alitoa uamuzi wake baada ya kusikiliza hoja za upande wa utetezi na upande wa mashtaka na kumwachilia Wangamati kwa dhamana ya milioni 1.5 baada yake kukana mashtaka.
Wangamati and his terms of bond are a bond of 5 million, in the alternative a cash bail of 1.5 million. These terms also apply to the accused number 6 and 7.
Ingawa wakati wa kuwasilisha hoja, wakili wa Wangamati Peter Wanyama aliitaka mahakama kuweka masharti nafuu, akisisitiza mshtakiwa anashirikiana na wapelelezi vyema. Hakimu Gichana hata hivyo akaamuru washtakiwa wote kuwasilisha stakabadhi zao za usafiri ndani ya siku 7 na kuwaonya dhidi ya kuwasiliana na mashahidi. Kesi hiyo itatajwa Septemba 17.
And we will sincerely request that you accord the accused persons reasonable cash bail terms and bond terms.
Wakati huo huo, gavana wa Bomet Hilary Kipng'eno Barchok ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5 baada ya kukana mashtaka yanayohusiana na ufisadi katika mahakama ya kupambana na ufisadi Milimani. Washtakiwa wenza wa gavana huyo walipewa pia dhamana ya shilingi milioni 2.
Both accused persons are directed not to contact or in any way interfere with the prosecution witnesses by themselves or through proxies. Both accused persons are required to deposit their passports in court within 7 days from today's date. Further, they are not to leave Kenya or exit the Kenyan jurisdiction without leave of court.
Washtakiwa hao wamezuiwa kutoa maoni yoyote kwa umma huku kesi yao ikitajwa tena Septemba 17 mwaka huu. Wangamati na Barchok walijiwasilisha kwenye tume ya kupambana na ufisadi EACC siku ya Jumatatu na kurekodi taarifa. Catherine Imuraget, KTN.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Huenda ni afueni wa muda kwa gavana wa Nairobi Johnson